Karibu sana ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Kubwa kabisa ni kiwango cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club chini ya uongozi wa walimu wapya ambao wamepewa jukumu la kuiongoza Simba Sports Club. Na ukiangalia kiwango cha wekundu wa Msimbazi kimebadilika kwa asilimia kubwa kabisa. Zamani ilikuwa ukiweza kumdhibiti kikamilifu Meddie Kagere, Simba itateseka sana kupata nini matokeo, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti kabisa, sababu tumeona kama mchezo wa jana viungo wengi waliofunga ni viungo yani. Kwa hiyo kila mtu anaweza kukufunga. Kwa hiyo imekuwa ni surprise kubwa sana kwa timu hata ya Arusha FC. Waliingia kwa nia ya kumkaba Meddie Kagere na walimdhibiti kwa asilimia kubwa, walimdhibiti Meddie Kagere, lakini cheki walofunga ni watu tofauti kabisa ambayo wazanii. Kwa hiyo Simba sasa hivi imebadilika, mtu yoyote anaweza kukufunga, mchezaji yoyote anaweza kukufunga. Kwa hiyo hii inaleta picha nyingine kabisa kwamba Simba itakuwa haizuiliki kabisa ni katika eneo la ushambuliaji, kwamba kila mtu ana uwezo wa kukufunga. Na ukiangalia na mpira wa jana, Simba walikuwa na hamu ya kupata zaidi ya magoli mengi, na ukilinganisha zamani Simba walikuwa wanalizika sana wakipata goli moja, goli mbili, huwa Simba analizika. Lakini ukiangalia mchezo kama wa jana, Simba walishambulia hadi dakika ya 90, waliendelea kutafuta magoli. Kwa hiyo tunaona kabisa Simba sasa hivi wameingia na plani mpya kabisa yani ya kupata idadi kubwa ya magoli yani. Naona hawajaridhika yani, wamefunga magoli 6 lakini bado wanaendelea kushambulia. Ukilinganisha na zamani, Simba walikuwa wakipata magoli kama 3 wana relax tu, wanacheza mpira wa show, lakini sasa hivi wamebadilika. Lakini tatizo nililoliona jana, tatizo ilikuwa kwa mabeki, na Arusha FC wangekuwa na washambuliaji wa makini kidogo, nao wangeweza kupata hata goli moja au mbili, kutokana na safu ya ulinzi ya Simba haikuwa makini kiasi hicho. Lakini naweza nikasema kwamba beki namba 3 ukimwangalia Shabalala hayupo, Gadiel Michael hayupo, na kati pale Nyoni hajaingia. Kwa hiyo hiyo nao ni chanzo cha, inaweza ikawa ni chanzo cha nini, cha kuwa na mapungufu ya kwenye ulinzi. Na naweza nikasema kwa faida kubwa ambayo Simba wanayo ni kwamba viungo wake wote yani wana ni kama nusu mshambuliaji nusu kiungo, yani kwamba ukiangalia kama Clatous Chama, Mwamba Lusaka anaweza kukufunga na ni kiungo. Ukija Ajibu nusu kiungo nusu mshambuliaji anaweza kukufunga. Ukienda Deo Kanda anaweza kukufunga na ni kiungo tena. Ukienda Kahata ndo vile vile tena anaweza kukufunga. Ukienda Shiboub wote anaweza kukufunga. Na hata jana tumeona surprise nyingine ya huyu Mbrazili naye amefunga. Kwa hiyo yani wote wana uwezo wa kukufunga ni. Kwa hiyo timu pinzani iwe makini sana katika kuwakaba watu. Yani unaweza ukaingia kwa jina moja tu kwamba umdhibiti Meddie Kagere, lakini utashangaa wanaofunga ni watu wengine kabisa. Kwa hiyo hii ni surprise nyingine kwa timu nyingine, yani kwamba usiingie na jina kwamba naenda kumkaba Meddie Kagere, wewe nenda kwamba unaenda kucheza na Simba Sports Club. Ukiingia na jina utateseka, utaangalia Meddie Kagere, lakini wanaokufunga ni watu tofauti kabisa yani. Na hata jana Meddie Kagere bahati haikuwa upande wake tu, tunaona nafasi nyingi amezikosa. Kama angefunga hata magoli matatu, lakini kakosa kosa nafasi nyingi, lakini wanakuambia jasiri haachi asili, akatumbukiza goli moja. Kwa hiyo Simba sasa hivi imebadilika, Simba ipo on fire sasa hivi. Kwa hiyo tusubiri tarehe 4 hiyo, sijui itakuwaje tarehe 4. Na kuhusu usajili, Simba sioni kama wana mapungufu sana katika kikosi chao. Kwa mimi ningependekeza kwamba wangepata forward mmoja ambaye anaweza kusaidiana na Meddie Kagere mwenye kiwango yani kama cha Meddie Kagere, kwamba wangeweza kusaidiana. Maana tunaona John Bocco yupo katika majeruhi sasa hivi, ana muda mrefu hajaingia. Kwa hiyo Simba wangepata forward mwenye kiwango kinachomzidi Meddie Kagere, kwa hiyo wangesaidiana pale mbele. Lakini nikiangalia nafasi nyingine sioni kama Simba wana uhitaji kabisa wa kuongeza mchezaji. Wangebaki na kikosi hiki hiki, waangalie hadi mwisho wa msimu unakuwaje. Maana wajua kubadilisha kikosi mara kwa mara inaleta sometime inakuletea wakati mgumu. Tumeona hata kilichowakosi katika mashindano ya klabu bingwa Afrika kutolewa na UD Songo ni kikosi kuwa kipya kabisa, kikosi mara kilikuwa kipya, wachezaji hawajaanza kuzoeana tu wanaingia kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo hiyo nayo inaleta changamoto, wajua ukibadilisha kikosi sometime inabidi wachezaji wakae muda mrefu sana hadi kuzoeana. Na ukiangalia kikosi cha Simba kimebadilika, yani kina idadi kubwa ya wachezaji wageni. Kwa hiyo wangewapa muda wachezaji hao wageni wangezoeana, sio kuingiza wageni wengine tena, itakuwa ni tatizo sana, itakuwa yani hakuna unachokifanya. Kwa hiyo Simba wangeendelea kumaintain hawa wachezaji, wangeendelea kubaki nao, waangalie hadi mwisho wa msimu unakuwaje. Kwa leo tunaishia hapo. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania.